Guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Matumaini yangu ni wazima wa afya. Ni wakati mwingine tena huu hapa tumeweza kukutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Shakibi, Nillan na Tiffah. Moja ya video ambayo ni mara ya kwanza tunamwona Shakibi mme wa Zari the Boss Lady akitembea na Nillan na Tiffah. Ni moja ya video ambayo imeendelea kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Baada tu ya pati ya ndoa, sasa Shakibi ni kama vile Zari the Boss Lady amempa uhuru, anaweza kufanya chochote na watoto hawa. Wadau wamedai ya kwamba Shakibi tayari ameshaanza kuwalea watoto hawa baada tu ya pati ya harusi kuisha. Moja ya video hii ambayo inamuonyesha Shakibi akiwa na familia hii ni video ambayo inaendelea kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, walimwengu wakiandika maoni yao. Kama huyu hapa, yeye alikuja akaandika maoni yake akasema kwamba kaanza kulea watoto na yeye. Wanaume tafuteni pesa walai. Mmeona haya mambo jamani? Wanaume mtafute pesa kwa sababu ya haya mambo. Shakibi ameanza kuwalea watoto wa Diamond Platnumz rasmi baada tu ya kufunga ndoa na Zari the Boss Lady. Moja ya video ambayo inamuonyesha Shakibi akiwa na watoto hawa ni hii hapa. Nafikiri umeweza kuitazama video hii, video ambayo inamuonyesha Shakibi akiendelea kuenjoy na kufurahia maisha akiwa na watoto wa Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Hakika ni video ambayo inafurahisha sana. Unaambiwa baba wa kambo na yeye ni baba. Mtu anayeweza kumuoa mama yako basi na yeye ni baba yako. Ndio kitu ambacho kinatokea kwa familia hii ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz. Sasa maoni ya wadau yamekuwa ni mengi sana baada tu ya Shakibi kuonekana akiwa na Princess Tiffah na Prince Nillan. Hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali wanazungumza nini baada tu ya Shakibi kuweza kuwafanyia watoto hawa haya. Lakini huyu akaja akasema kwamba baba wa kambo naye ni baba jamani, new papa in town. Naona sasa tunapoelekea Diamond naye atamuoa Tanasha Donna Oketch, akaweka emoji za kucheka. Tunapoelekea Simba la Masimba Dangote, unaambiwa atamuoa Tanasha Donna Oketch. Yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba aoe tu, kila mtu analea mtoto wake. Shakibi kashakuwa baba wa Tiffah na Nillan. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba aha, wapi Diamond hawezi muoa Tanasha, kwanza hakuna chemistry, pili Diamond anajua Tanasha anatafuta mteremko wa kutoka kimziki, atatumika tu kwenye kiki za huyo mtoto, ila hakuna cha ndoa hapo. Lakini huyu akaja akasema kwamba mbona kama Tiffah na mzoom sijaelewa vile, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hadi mnaleta huruma jamani, Zari katafuta au sio boy, sorry, Zari katafuta house boy kapata jamani, akaweka emoji za kucheka. Lakini ni noma sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa ameshakuwa dereva watoto maskini, akaweka emoji za kucheka. Wakati alikuwa yeye na Zari kama kucha na kidole, wapi kuisha habari yake. Unaambiwa ameshakuwa house, wameshakuwa driver wa watoto. Wakati kipindi Zari the Boss Lady bado anamtaka alikuwa ni kama kidole na kucha, yani hawaachani. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba baba wa kambo kashaanza kazi hata bado honeymoon jamani, da watoto wa Mondi wanalelewa jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba ila huyu kaka kama mtumwa wa magerezani tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mtamkoleza tu, lakini atafute mara ngapi jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na vibe kali sana familia, Unaambiwa familia ina vibe kali sana. Moja ya maoni ambayo yameweza kukomentiwa na wadau mbalimbali kupitia ukurasa huu wa Instagram ambao wameweza kuposti moja ya video hii. Walimwengu wanadai ya kwamba Diamond Platnumz alitafuta sana houseboy, hakubahatika kupata, lakini kwa sasa amepata, ndio maana unaona watoto wanatembea na houseboy wao. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Je, unampa asilimia ngapi baba mlezi, baba wa kambo kwa kuendelea kuwalea watoto wa Diamond Platnumz? Andika maoni yako hapo chini.